Sio poa mwanangu. Sema nachoshukuru Mungu, kila kukicha mambo yanabadilika, kunaendelea kuwa nje, mambo yanakuwa mema.
Mm.
Basi tunashukuru.
Umeanza kuongea kama mume sasa.
Ah.
Umeanza kuongea kama mume. Unajua hiyo ndio uzuri wa ndoa ndio unakuwaga hivyo.
Mm.
Yaani mtu unabadilika kutoka yule uliokuzoea unaenda kuwa mtu mwingine, mtu tofauti. Hiyo safi. Safi sana hiyo. Mm.
Mimi kitu ambacho mimi siwezi kubadilika.
Ah, ushabadilika. Mbona jinsi unavyoongea?
Eh.
Yaani umekuwa sio yule mlopokaji, umekuwa sio yule mzinguaji, sasa hivi umekuwa mtu fulani wa protocol.
Ah.
Eh, wenyewe wanasema gentleman. Safi mwanangu, safi. Safi, si tutaingia chamani hii.
Ah. Ndio maana wanashauri kijana unapofikia umri wa kuoa, unaoa.
Eh, si tutaingia chamani. Eh, sawa, si tutaingia chamani, haina noma.
Unajua nilichokuja kugundua
Eh,
ukiwa unatumia tu hela na wanawake wengine kawaida hivi mtaani, unatumia hela nyingi sana kuliko kuoa.
ndio. Eh.
Unajua ukioa saizi hapo kumtoa mwanamke Mbezi mpaka umletee hapa, nauli ya kwenda na kurudi unaweza kutumia 30,000.
Ah, ndio.
Lakini mwanamke wako ukimuoa, hiyo 30,000 unanunua kiroba cha unga unaweka ndani.
Ndio.
Kiroba cha unga unakula siku ngapi?
Ah, sometime mwezi na wewe si mko wawili tu.
Tuko mtu na mke wako.
Ah, mwezi huo, mwezi miezi miwili.
Umeona?
Na unga sio chakula ambacho watu wanapenda sana mjini hapa ugali. Ah.
Sasa wewe hiyo nauli ya kumsafirishia mtu, yani mimi sipandi yani daladala, napanda baji boda.
Ugali sio chakula cha mjini hapa. Boda siku hizi Bolt gari.
Ana bolt sio
Yaani mtu akikuonea huruma bajaji.
Akija huko anataka kula chakula cha hajai kula hata mwenyewe
Eh, ndo wanataka vyakula vya surprise.
ya, kwa hiyo sasa hiyo inakuwa ni tofauti kidogo.
Sasa mwanangu, mimi nikwambie kitu kimoja ANKO Musa.
Mm.
Mimi nikwambie mwanangu, hongera, big up sana. Jambo ulilofanya wewe katika ujana huu sio jambo la kawaida. Unajua ukimwona kijana mwenzio umri ule ule anachukua maamuzi ya kuishi na mwenzie. Oya, kwa sababu asikuongopee mtu, ujue kumlisha mtu kazi baba, kumtoa mtu kwao, kubeba majukumu wewe shughuli.
Ah. Ah, ni kweli changamoto.
Ah, mimi nakwambia hongera mwanangu, hongera sana kwa sababu mimi nakwambia kitu kimoja.
Mm.
Unajua mtu unapooa, unaenda kumtafuta mtu akutafunie hela zako.
Yeah, sure.
Sio, unanielewa?
Mm.
Yaani kama pale unapoamua kuoa, yani kwamba una hela sasa huwezi kuzitumia, unamtafuta mtu aje kutumia hela zako. Na yule mwizi anayekuja kutumia hela zako akifanikiwa kujifungua, anamleta mwizi mwenzie aje kuhangaika na hela zako, na baadaye ukafa hata wewe mwenyewe usieleweke kwa sababu yao.
Naye kweli.
Eh,
Hiyo ni kweli. Lakini ndo majukumu tuliopewa bwana.
hongera mwanangu, hongera.
Ndo majukumu.
Sometimes sio kupewa ni kujitakia.
Mm.
Eh, wewe si umeamua mwenyewe kuoa bwana au uliletewa mtu?
Ah, lakini hata maandiko yanasema tukaijaze dunia. Kwa hiyo huwezi kuijaza dunia.
Kuijaza dunia sio kuoa.
Sasa kwa hiyo
Kuijaza dunia ni kuzaana.
sasa kuzaana si tunasababisha masingo mama mtaani tena.
Ah, unaona sasa wewe hapo unaanza afu vitu vingine, angalia nafsi yako, usiangalie nafsi za watu wengine.
Ah, tuwe na huruma, tuwe na huruma.
Eh, huruma sio malezi. Mimi nakwambia, huruma sio malezi. Eh,
Ah, ndio kusema sasa ndugu yangu hapa.
eh,
Mimi nilikuwa na shida moja hivi.
watu wa ndoa muishiwi shida.
Ah, hiyo shida yenyewe ni ya kawaida sana.
Watu wa ndoa muishiwi shida. Eh,
Kwa sababu tu nilikuwa unajua kuna vitu vingine lazima unani utumie watu.
ndio.
Ukisema tu uende front mwenyewe unaweza ukakosea.
Mm,
Ehe, unajua wewe unaweza ukawa na ndugu zako labda mikoani mikoani huko, labda una jamaa na marafiki unajuana nao hapo labda Mbeya huko wapi wapi.
mm,
Sasa mimi nilikuwa kwa sababu pale nyumbani si unajua mwanamke wangu yule kuna kitu amenishauri pale nikaona sio mbaya.
mm. Eh,
Bora nimsikilize, nikaona bora nimsikilize.
kama
Ameniambia kwamba alikuwa anahitaji mtu wa kumsaidia pale kazi.
wapi?
Pale nyumbani. Pale si pale tunapokaa?
Nyumba gani? Kwako.
Eh.
Kwako unahitaji kufanya kazi wewe?
Nilikuwa nataka house girl pale ili awe anamsaidia saidia mke wangu.
Wa nini? Wewe house girl wa nini pale?
Mke wangu yeye aliniambia pale kwamba kama
Ndio nakuuliza wewe, house girl pale kwako wa nini?
si ili awe anamsaidia mke wangu pale kufua nguo, kupika.
Kazi zipi? Kufua nini?
Si kama hivyo nguo zangu, zake, kupika.
Musa bwana. Musa, ujue nyinyi ndio mnaharibu watu eh? Serious mzee. Nyinyi ndio mnaharibu watu.
Ah, yani kwa jinsi alivyonielekeza yeye.
Musa, nyinyi ndio mnaharibu watu. Uwezo ukaniambia mko wawili, chumba na sebule. Hivyo vitu vinawashinda nyinyi kweli mpaka mnatafuta mtu wa kuwasaidia kazi? Vipi huyo mtu akipata mimba? Vipi huyo mtu akipata maradhi? Vipi huyo mtu akapata stroke? Vipi huyo mtu amejiwa na wageni?
Ah, Yaani pale
Kaka, kwa kipindi hiki ndio unatakiwa ujue umeoa nazi, umeoa koroma. Hiki kipindi ndio unatakiwa ujue. Yaani haiwezekani eti mtu umemaliza saba, mtu anaanza kukwambia eti kabisa, oh, nahitaji mfanyakazi. Baba, hilo butu. Kama panga hilo butu. Wewe una nguo gani kiasi kwamba zitamshinda kufua? Atapika chakula gani kana kwamba wewe utashindwa kula? Wakati huu ndo unataka ujue testa ya mapishi ya mwanamke wako. Wakati huu ndo unatakiwa ujue kwamba huyu akipiga pasi mkunjo unakaa hivi, huyu akifua nguo anafua hivi, huyu akipamba nyumba inakuwa hivi. Yaani unatoka saba hata mwezi hamjamaliza, unahitaji mfanyakazi ambaye uje umzoee. Huyo mwanamke haoni kama analitengeneza bomu?
yeye pale unajua jinsi alivyosema pale. Anasema kwa sababu nguo zangu zile anasema majinzi, sometimes kifua inamchubua kwenye mikono. Kwa hivyo unaona bora hata unajua watoto wa Mbeya Mbeya huko wapi wapi huko wa mikoani mikoani huko kidogo.
Kaka, kaa vizuri na mwanamke wako. Kama mimi nakuzingua, mtafute mshenga. Kama mimi nakuzingua, kaa na mzee wako au kaa na bi mkubwa au kaa na mtu yoyote aliyeoa. Atakwambia hapo, baba, umeoa tumbo, hujaoa kichwa. Mwanamke mwenye akili na busara huwa anatumia kichwa, ila mwanamke ambaye yupo kwa ajili ya maslahi huwa anatumia tumbo. Yeye ni kula tu na starehe zingine za kipumbavu. Huwezi ukaniambia eti kwa umri aliokuwa nao yeye yule anaanza sasa hivi kutaka wafanyakazi. Vipi akianza kufanya kazi? Vipi akijifungua? Yote umeyafikiria hayo? Yaani kwa kipindi hiki ambako mko wawili, hamna majukumu mengi, hamna vitu ambavyo vinaweza vikafanya vikamchosha. Wewe unaenda kazini urudi zako saa 1. Haya, kitu gani kitamshinda kufanya? Kujipikia mwenyewe? Kufagia ndani? Awe malaika sasa. Kama mtu hata kufagia anashindwa, awe malaika sasa.
Unajua mimi bwana nikaona sio kesi kwa sababu unajua mtu mwingine anaweza kuambia
Hiyo kesi, yani hiyo kesi. Na ndio maana ngoja nikwambie kitu kimoja. Na ndio maana kuna watu wanamwaga kufanya mambo ya kishenzi. Anaoa mtu, anamaliza saba, anamchukua kijijini. Kijijini. Anampeleka ukweni kwanza, akae hata miezi 3. Alafu kule ndio anatoka majibu. Huyo sawa, huyo hamna mtu. Watu wanapiga chini. Kweli wanawake wetu tunaoa ni hawa wa sasa hivi.
sasa pale kwa mfano.
Sijui unanielewa. Lakini unajua unapooa umeenda kumchukua partner wa maisha yako, mtu ambaye atacheza na ubongo wako kuhakikisha hauvurugiki ili uende kwenye mafanikio. Sasa kama huyo mtu ameanza tu kutaka mfanyakazi, anaweza akakupa chakula cha ubongo. Kama chakula tu cha kutengeneza mwili anataka mtu mwingine ndo aje akushibishe wewe. Vipi kuhusu chakula cha ubongo? Mimi mwanangu hilo sishauri mwanangu, sishauri hata kidogo. Sishauri hata kidogo. Mimi nakwambia sishauri hata kidogo. Wewe kama unaamua kuoa, mimi nakwambia ukweli, kama umeamua kuoa, make sure mwanamke wako anafanya kazi za ndani, lazima. Lazima. Lakini ukienda huo upuuzi wa kusema eti sasa hivi mtu hata mwanangu kwanza, mimi kwanza hiyo kauli sijui angeiongeaje, ningemuwesha makofi. Mimi nakwambia ukweli, ningemuwesha makofi. Mimi huwezi ukaniambia eti swala eti oh, huyu mtu anatakiwa sio atafutiwe mfanyakazi. Yeye anafanya kazi gani? Yeye ana kazi. Yeye ana kazi mpaka atafutiwe mfanyakazi. Kwa hiyo kuosha vyombo vyake mwenyewe atakavyokula kazi. Vipi kuhusu wewe kukusafisha? Vipi? Wewe huyo hawezi kukulea baba. Yaani kama umeoa ili ulelewe, huyo hawezi kukulea. Hapo umeoa koloma, hapo umeoa tumbo sio kichwa.